Kama nilivyosema, the role ya polisi katika vitu kama hivi ni ku maintain law and order.
Mhm.
Na kuna vitu ambavyo polisi wanaweza kutumia kama deterrence.
Mhm.
Deterrence kujaribu kuzuia uhalifu.
Okay.
But at the same time, wakati ambapo wanafanya vitu kujaribu kudeter uhalifu, lazima pia mapolisi at the back of their mind wajue kuwa kuna some certain rights that wananchi wako nazo.
Mhm.
For example, kama right to life. Hiyo ni right ambayo katiba inapatia kila mwananchi.
Mhm. Mhm.
So vitu kama kutoa machozi na maji, if it is necessary and reasonable, that is when zinafaa zitumike.
Mm. Mhm.
And hata zinapotumika zisikuwe in any way excessive.
Mm.
Zinatumika just to make sure that una deter.
Mm.
Basi usitumie in such a way that then unaumiza, so that mtu anakuwa ni mtu ambaye anaumia, maybe hata anapoteza life yake by virtue of the fact that wewe umetumia whatever that umetumia excessively.
Mm. Mm.
So zile vitu ni vitu ambavyo vinatumika to just make sure that ile protest ni peaceful, it does not go overboard, hai turn out in such a way that unajua inaharibu vitu vya watu.
Mhm. Okay.
So polisi, in as much as wako na right ya kutumia, lakini most of the time the underlying thing lazima iwe reasonable na isiwe excessive.
Mm.
So that is very important.
Mhm.
Most of the time tumeona kuwa kuna excessive use, and that is why utapata most of the time kuna maandamano, watu wengi na mashirika mengi yamekashifu mapolisi because of actions zao walizokuwa wakifanya, mpaka to the extent of kwenda kutumia live bullets kuua watu.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hivyo ni vitu ambavyo ni makosa, hivyo ni vitu ambavyo ni hatia kulingana na sheria ya Kenya, na hivyo ni vitu ambavyo vimekatazwa, kwa sababu kuna some certain hata mapolisi wao wenyewe in the discharge of their work lazima wafanye kazi kulingana na sheria ya katiba, so that kila kitu ambacho watafanya lazima, kama anavyosema, iwe consistent na katiba.
Mhm. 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 Okay.
So as state officers and any state organ, for example, in their decision making and in any action that they are going to take, lazima wa make sure that iko consistent na katiba.
Mm. Mm. Mm.
So mapolisi wanaweza kutumia, but watumie only for the purpose of deterrence, isiwe excessive, na always, almost all the time iwe reasonable.
Mhm. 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 Mm. Okay.